Toka, ni wewe umemwambia.
Sikiza.
Si wewe umemwambia tunawaga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Si nimekuja naye akiwa sawa.
sasa ni mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si umempiga.
hii yake?
Si ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Edi, amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani umeleta?
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera mmekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Mama Charity, umekuwaje lakini?
Yes. Mi niko poa.
Yeah.
Eh.
Mimi naelewa manzi kukusumbua kwangu, inabidi tu unanielewa kwa sababu si kutaka kwangu.
Mm.
Si unanielewa?
Aki siwezi kosa kukuja kwa venye umenisaidia. Aki tu na hata naonanga tu simu yako siku hizi nafurahia tu. Juu saa hii enyewe niko na furaha ingine hata nimekaa sana kukuona furaha kama hiyo.
Una smile.
Eh.
That's great. Na mimi nasemanga hiyo ndio key yangu ama moto yangu kuacha familia zikismile, si ndio?
Mm. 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 Okay.
Yeah, mimi nimepigiwa simu na your mom ambaye ni mother in law akaniambia anataka muongee.
Mm. Mm.
Sijui anataka tumuongeaje. Wacha tusikie.
Mama Charity, nimekuja kwako na kama mama nimekukosea, ninaomba msamaha kwako Mama Charity, hata kama nilikukosea, tafadhali Mama Charity, nakuomba kwa hisani yako.
Mamu, ni wewe unaongea ama ni nani?
Mimi
Wewe tu. Wewe juzi tu umeniongelesha vibaya hivyo na Maina.
Mama Charity, ninakuambia pole pole mama.
Eh? So unaniambia pole. Unaniambia pole, si juzi umeniambia ati nimeuza shamba yako. Tena umeanza kukuja hapa tena?
Mama, hata hiyo nyumba ilipigwa jana usiku mama.
Eh?
Nakuomba yani mama.
Ha. Sasa unataka aje? Mimi nimekusamehea halafu?
Mama, kwa leo hii nyumba ilipigwa yote, ninakuomba tu msamaha, nikae kwako siku chache.
Halafu? Kwa nani? Kwa nani?
Kwako Mama Charity,
Kwani mama uko na akili mbaya wewe? Kwangu kwa venye mmenifanyia na Maina na huyo msichana wangu Charity.
si wewe ni mtoto wangu.
Sasa nimekuwa mtoto wako. Si uliniambia hata nisiwahi kanyanga kwako? Nilienda.
Oi, Mama Charity, si wewe mtoto wangu.
Sasa ni nini ingine unataka kwangu sasa? Kwani hamtakangi nikuwe na amani nyinyi? Ni nini? Kwani mnataka nikufe? Ama ni nini mbaya na nyinyi?
Oi Mama Charity, hiyo ni roho mbaya ilikuwa imeingilia kwetu.
Ati roho mbaya, roho mbaya wapi? Roho mbaya wapi? Mam, saa hii venye wewe umeniita na tena mumeniinukiwa mkiwa na Maina, mnaniambia ati mimi ndio nimeuza shamba yako.
Hiyo shetani ameshindwa.
Tena kwa mwizi, tena mwizi mwenye amekuuzia shamba yako, mwenye ameiba shamba yako na akauza, tena umekuja kwake tena.
Mama Charity, ninakuomba siku chache tu angalau nione, yani nitafute, yani niende huko ofisi nione yani mwenye ameniuzia shamba, kwa sababu
Sikuda. Sasa ndio maana umekuja na hii kibagi yako. Hii bagi kuja kwangu.
mama vitu zote zilipigwa huko.
Eh?
Oi Mama Charity, ninakuomba.
Wewe siku yenye uliniambia nikanyange barabara na niende, wewe ulitaka kujua nitaenda wapi? Wewe ulitaka kujua nitaenda wapi mkiwa na huyo Charity?
Oi Mama Charity.
Si ulikuwa unaongea vibaya sana. Nilikwambia siku moja utakuja kuniambia kenye nilikuambia kutoka mwanzo tu nilikwambia. Unaona huyu kijana yako mwenye anaitwa Maina, utakuja kujionea na macho. Unamuonanga tu akiongea tu na upole, hana ubaya na mtu, anajifanya venye ni mpole, lakini hiyo ni sumu. Lakini haukunisikiza.
Oi mama, oi Mama Charity.
Haukunisikiza mama. Sasa nikuulize, umetoka all the way kutoka Murang'a ukuje ukae kwangu?
Sasa hebu ona Mama Charity. Sasa mimi hata nimebebana na
Sasa nataka kukuuliza kitu moja. Wewe uliniuliza mkiwa na Charity ati kama mimi sina kwetu. Wewe kweni hauna kwenyu?
Mama Charity.
Kweni wewe hauna kwenyu?
Mimi siwezi enda kukaa kwa Maina. Sasa Mama Charity, haki ninakuomba tu.
Kwangu. Sasa wewe tu umekaa, sijui kama ni kuota umeota, ukaamuka, ukaona tu ni kwangu tu ndio naweza kuja. Kwani ni kwa Maina tu ndio?
Sasa Mama Charity, unataka nikae kama chokora Mama Charity?
Mimi sahi misi mimi tuliachana na Maina, si uliniambia ati niende, mliniambia na Maina niende.
Eh? Si mimi naomba
Mimi sasa unakuja kwangu nikiwa kama nani?
sinaomba mrudiane haki Mama Charity, hata kama nilikosa.
Hey, turudiane. Na siuende ukae kwa Charity kwenye Maina na kanga.
Oi, Mama Charity, huko siwezi kaa.
Ende ukae kwa Charity.
Nikae kwa mtoto, nikae kwa nani, kwa Charity.
Sasa kwangu unakuja kukaa kama mimi nikiwa nani na uliniambia mimi si mtoto wako?
Si wewe ni bibi ya Maina?
Sasa ndio nimekuwa bibi ya Maina tena. Si uliniambia niende? Unakuja kukaa kwangu kama nani? Kama rafiki ama nini?
Mama yako.
Juu mimi si msichana wako tena.
Mama yako.
Uliniambia niende ati mama yangu.
Eh.
Mama yangu ako huko Murang'a. Mwenye amenizaa na uliniambia nirudi kwa watu wetu. Na nilirudi.
Na tukaenda tukasikizana.
Oi Mama Charity, lakini kama hata nimekosa tafadhali nisamehe tu.
Eh? Ati nini? Nani? Nani mimi?
Nisamehe Mama Charity.
Mamu mimi. Ukae kwangu kwa venye umenionyesha.
Mama Charity.
Mi karibu mpaka nikufe.
Mama Charity, hata kama nimekukosea ninakuomba.
Mimi ni kuhu. Eh?
Ninakuomba Mama Charity.
Ah, usiniambie mimi, usijaribu kuniambia mimi.
Oi Mama Charity.
Mimi hata ufanya nini?
Oi jami. Oi Mama Charity.
Hebu niondokee wewe, ni nini? Toka hapa.
Oi Mama Charity.
Nini? Enda huko.
Jamani, Mama
Mama Charity,
Usiniambie mimi.
Charity.
keti chini, keti chini.
Nini?
Oi Mama
We.
Keti tuongee hii maneno.
Charity, Mama Charity, mtoto wangu jamani, mtoto wangu, mtoto wa Maina.
Mimi venye mmenifanyia karibu nikufe.
Oi jamani, mama, oi Mama Charity.
Mimi karibu nikufe, halafu unakuja kunipigisha hiyo
Mama Charity, keti hapa.
Mama Charity, Mama Charity, nakuomba kwa hisani, Mama Charity, hata kama nimekukosea.
unakuja hapa kunipigisha makoti. Eh? Ebu amuka, amuka hiyo miguu yako hapo. Hmm?
Oi Mama Charity, oi Mama Charity, sasa nitaenda wapi Mama Charity?
Toa hiyo miguu yako hapo, unaniambia nini? Amusha hiyo miguu yako, unashinda ukipiga magoti nini hapo?
Oi, aki Mama Charity, unataka mimi nikuwe chokora aki Mama Charity na mimi vile
Mimi ulitaka kujua kwenye nitaenda?
Oi Mama Charity, mimi nakuomba Mama Charity.
Saa hii hata mimi nimeishi na huruma, hata mimi nilisema wacha mimi, hata mimi nikaange kama nyinyi.
Oi gai Mama Charity, oi ja, oi mama, oi Mama Charity, oi Mama Charity.
Naona hata usijaribu kunishika mimi, usinishike mimi. Eh? Usijaribu kunishika mimi. Unanishika nini?
Oi.
Suite Maina. Kwa nini hukuita huyo Maina wako?
Oi, si tu
Eh? Kwa nini hukuita Maina? Si ulijua tuliachana na Maina?
tumuite.
Eh? Si ulijua tuliachana na Maina?
Tumuite, mimi nataka tumrudiane kama nilikosa Mama Charity.
Hadi turudiane. Si kwanza muende muongee na Maina?
Oi jameni.
Eh? Si uliniambia niende? Si uliniambia niende?
Oi Mama Charity, sikuwa yani pole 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 mama.
Sasa wewe hata kwa kukaa hauna. Eli mimi hata nilikuwa naomba kwa kunini Maina arudi nyumbani.
Oi Jehova.
Wewe hata kwa kukaa hauna.
Oi Mama Charity, aki si nitakupia huku aki Mama Charity.
Pigia Maina uende kwa Charity. Kwa Charity si Maina nakanga kwa Charity.
Oi, wewe ndio.
Hebu keti hapa Mama Maina.
Eh?
Oi gai.
Usinilete kisira. Saa hii na venye nimekaa na furaha. Saa hii mpaka saa hii nafunguanga kazi yangu vizuri. Tena muanze kuniletea kisira nyingine.
Mama Charity.
Munianze kuniletea kisira nyingine.
Mama Charity, unataka niende wapi aki Mama Charity?
Saa hii nilichoka. Huyo Maina niliachia huyo Charity nikakuachia mtoto wako.
Mama Charity. Unataka nikuwe chokora Mama Charity.
Sasa ndio maana umekuja na mabagi huku.
Mama Charity, nikuwa tu naomba tu nikae kwako siku chache tu.
Ni siku chache. Mimi mpaka wacha kwa nyumba yako, kwa compound yako, na mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba yangu. Ulinikataza nisiingie kwako. Compound ya nyumba ya boma yako. Si ulinikataza na ukanifukuza? Si ulinifukuzanga kama umbwa?
Mama Charity, nimekusamea.
Hata una aibu huyu mama, hata una aibu wewe.
Oi, mimi nimekusamehea kila kitu Mama Charity.
Eh? Ati umenisamehea juu nilikuwa nimekukosea nini? Nilikuwa nimekukosea nini mimi?
Mama Charity, nakuomba msamaha.
Eh? Kwa nini hujapigia huyo kijana yako mwenye anaitwa Maina? Kwa nini hujampigia akuonyesha kwa kukaa?
Ninapiga simu lakini hachukui.
Hiyo nyumba ni mimi nalipanga. Maina si alitoroka? Hiyo nyumba ni mimi nalipanga.
Lakini nampigia simu lakini hachukui.
Kwa kazi alitoroka, aliacha mpaka tumekula kazi, alitoroka na kaanga kwa Charity. Na siuende ukae kwa Maina. Mimi unakuja kwangu nifanye nini? Hiyo kazi nimefunga miezi 3 hivi, si kama sina amani.
Oi, Mama Charity, naweza kaa kwa Charity.
Unakuja hapa nikupee nini? Kwangu haukai, mimi nilianzia maisha yangu na kwangu haukai.
Oi, Mama Charity nikubali tu.
Kwangu haukai.
Mama Charity nikubali tu.
Hapana.
Hata kama nilikukosea nisamehe tu.
Hapana, kwangu haukai. Pigia Maina, pigia Maina, kwangu haukai.
Acha.
Pigia Maina, kwangu hukai. Kwa nini hujapigia Maina? Umeangalia tu kaona mimi ndio nakuanga na huruma.
Hapana, nampigia lakini hachukui hata simu yangu.
Hata mimi yangu hachukuangi. Hata kwangu hachukuangi.
We.
Hata yangu hachukuangi.
Hachukui simu yangu.
Eh?
Okay, Mama Charity.
Yes.
Ukiangalia kulingana na wewe, hii shamba yenye anasema imeuzwa na nani?
Huyo si mtu mwingine. Unaona tu huyu bwana yangu Maina wakiwa na Charity.
Huyo.
Nakwambia unaonanga Maina akiongea tu akiwa mpole. Nakwambia huyo mwanaume ni sumu. Hakunanga makelele na hakuna kitu anasemanga ati hapana. Si unaonanga hata anasemanga saa ile tuko na yeye ananiambia na anapenda Charity na nitamuoa na nitafanya kenye nataka. Lakini mama yake kama ako anamwambia mi mam nakaanga na mtoto wangu kama mtoto wangu. Eh? Lakini tukiwa na yeye si unasikianga venye anaongeanga.
Nasikia.
Hiyo ndio kawaida ya Maina. Mi tangu nimjue, tangu tushikane hivi akuwe bwana yangu, hananga makelele, lakini vituko zenye atakuonyesha, hata kama amekukosea, hata anaweza sema pole hivi.
Mama Charity, sasa nimeona oi Mama Charity, sasa saa hizi nimeona yani hata huyo mtoto wangu anataka kuniweka kwa simu.
We, usiniambie wewe mama wewe.
Sasa hata ndio nakuja kukuomba msamaha. Tafadhali nitulize tu, hata pressure iko juu.
Saa hii ndio umejua nilikuwa nakwambia ukweli.
Hata pressure hata iko juu mama.
Saa hii ndio Hata yangu ilipanda, nikaenda hosi, na saa hii ndio mimi huyu. Saa hii niliamua kukaa maisha yangu sasa.
Na nikaachana na Maina, nikaachana na Charity.
Na pia nikuulize, kwani huyu Mama Maina ako na watu wao kweli?
Si uongee tu na yeye nisikize.
Wanasikizananga?
Si umwambie hata wewe, si ulikuwa unaniambia ati uanga sikizani na watu wenyu wetu? Wewe, watu wenyu wako wapi? Si hata wewe hakuna mtu mwenye uanga mnasikizana na yeye kwa hiyo boma. Kwa nini haujaachwa kwa hiyo boma?
Watu wetu vile walifanya, wanaonaga ni kama niko na
Na kwani hawakuona hao watu wakikuja kubomoa?
Unaona kama huyu moiru wake, huyu moiru wake uanga hawaongeleshani juu unaona kwetu kwa hiyo boma, hiyo boma ingine ni kwa huyo nini, kwa huyo nani, baba mwingine sasa ule mdogo.
vitu.
Na huyu hawaongeleshanangi, lakini huyu alikuwa anasema huyu mama sijui amefanya tukosane na watu nini kijiji mzima. Si ulisema hivyo?
Hapana.
Huyo mwili wako kwa nini hamsikizanangi na yeye?
Ni juu wanaonaga nilikuwa niko na mali sasa ndio ati wataki kuniongelesha.
Mimi nilikuwa nasema tunakosana na watu juu ya nini? Si ulikuwa unaambia watu ati kwa hiyo boma yote hakuna mwenye ananiongeleshanga. Mimi ningeongelesha aje huyo mwili wako na hata we mwenyewe hauongeangi na yeye? Na ndio maana hatuongeleshanangi na yeye juu yako. Lakini ulikuwa unataka kuonyesha watu mimi ndio kitu mbaya sana. Sasa kwa nini haukuenda huko venye nyumba yako imebomolewa? Kwa nini hujaenda huko? Umekataa kuenda huko kwa nini?
Nimekuja kwa bibi ya kijana yangu.
Sasa nikuulize wewe, si nilikuja kwako ukiwa mother-in-law wangu? Si ulinifukuza na ukaniuliza kama sinanga watu wetu?
Si hata mimi ni mother-in-law yako.
Kwani we hauna watu wenyu?
Si hata saa hizi. Hata saa hizi wewe si mimi ni mother-in-law yako.
Oh, mi niliachana na Maina hivi na nikaachana. Kwa nini yeye tu mwanaume? Ni yeye tu mwanaume. Niliamua na nikaona hii upole yangu na kushindaka nikifuatana na mwanaume mwenye hana haja na mimi, niliachana na yeye na nikasema wacha niendelee na maisha yangu. Saa hii wacha nikwambie, wacha Maina, hata huyo Steve nilisema hata yeye hata kama ni mtoto wangu, si hata Charity nimeachana na yeye.
Lakini si ulimbeba juzi wakati ulijua nyumba inafomolewa, si ulimbeba
Hata Steve saa hii hata mpaka nani?
wewe?
Nikabeba nani?
Yule kijana yako alikuwa huko, anasema ulimbeba wakati ulijua nyumba inakuja kubomolewa. Ni kweli?
Anafanya nini huko? Anafanya nini huko? Si uliniambia huko sina makao huko, naacha mtoto wangu ni afanye nini huko?
Na ulijulia aje inabomolewa?
Ni?
Ulijua aje inabomolewa?
Sasa last time niliacha mpaka ati shamba imenini, shamba ndio hiyo inauzwa. Na huyu akaniambia hata sijui ni nini nafanyanga huko, ningefanya aje? Steve saa hii, Steve ako Nairobi, ako na nini? Anafanya kazi yake.
Na kazi.
Huyo msichana mwingine na yeye ako kwake. Mtu mwenye tu alikuwa huko ni huyo tu kijana kadogo kenye kanakaanga na huyu. Sasa anamuacha huku na mtu mwenye hatusikizani na tena nimeamua kutoka huko kwao, si niende niwaachie Charity.
Hawezi.
Nilienda na nikabeba kijana wangu, sasa nakaa na kijana wangu. Sasa wewe unakuja kukaa wapi? Unakuja kukaa wapi na niko na kijana wangu huku?
Mama Charity, ninakuomba kwa hisani, nikubali tu nikae siku 3, hata kama ni siku 3.
Ha? Siku tatu ya nini? Sitaki. Si hata hapana, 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 hapana.
Hawezi mruhusu akae hizo siku 3 anasema.
Sitaki kusikia huyu mama.
Mama Charity, kwani nilikukosea namna gani?
Huyu mama sitaki kumsikia.
Nisamehe tu, nisamehe tu Mama Charity.
Nilikusamehea lakini sitaki kuwaona kwa maisha yangu tena. Full stop. Unaona mkiwa watatu hivi, sitaki kuwaona kwa maisha yangu tena. Mutoke kwa maisha yangu kabisa. Kama ni kukufa nikufe na mashida yangu, lakini si yenyu. Sio yenyu. Mambo yote yenye nimekuonyesha, nimeteseka, nimezunguka. Imagine we mama, badala unisaidie naenda kutafuta mpaka kijana kama huyu ndiye amenisaidia hivyo vyote. Kama saa hii, kama si huyu Senior Dave, saa hii shamba yangu ndio ingekuwa imeuzwa. Singekuwa na hata nini. Sasa wewe nilikwambia haukunisikiza, yako ndio iliuzwa. Yako ndio iliuzwa. Na nikijaribu kukwambia ni Maina na Charity hutaki kusikia. Na siuite Maina. Maina mpaka
Na inaweza kuwa waliuza aje hiyo shamba na jina ambayo zilikuwa kwa hiyo pepa ama kwa hiyo title deed zinasoma mzee wake. Wanaweza kuwa waliiba aje? Ama
Sasa nikwambie huyu Maina ni kijana wake.
ni mwe okay.
Si huyu Maina ni kijana wake. Na Charity na yeye si ni msichana wangu. Na ameitwa jina ni ya baba yake. Tena huyu Maina hata anaweza sema nani mamake hayuko karibu na anaweza uza hata mali ya baba yake. Si ni kijana wake?
Ama inaweza kuwa maybe huyu Maina alienda na death certificate. Unajua siku hizi watu ni wajanja sana.
Si ndio?
Hata nimetafuta kwa hiyo nyumba sikupata hata hiyo death certificate, siku
Sasa unataka haya, si umesema hivyo? Unataka kusema mimi ndio nilichokora hiyo nyumba na nikatoa hizo vitu zote? Huyo ni Maina na nilijaribu kukuambia ni Maina, hutaki kusikia. Maina nakwambianga mimi ndio shetani.
kama ningekusikia Mama Charity.
Haungekuwa hapa, lakini juu ya chuki, ona kwenye chuki imekufikisha. Ona kwenye chuki imekufikisha. Saa hii unaniambia ukuje ukae kwangu, alafu utaishi kwangu mpaka lini? Maina alitoroka, hakaangi kwangu, wanakaanga na Charity.
Na mimi niliachana na wao, nilisema sitakimbishana na wao tena, wacha nikae maisha yangu. Tena na wewe unakuja kuniletea kisirani nyingine, siwezi itikia. Na saa hii mpaka kijana wangu, saa hii nimechukua kijana wangu.
Wakati tulikuacha na Maina kwa hiyo nyumba, wakati tulikuwa huko ilienda aje? Maina aliyetoka akaenda ama ilienda aje?
Maina aliniambia, "Mam, mimi sijaoa Charity vile mama yake anasema. Mimi vile hata mama yake anasema ati niko na mimba, ana mimba." Sasa nikaona mimi hata vile niliangalia, kwa sababu mama Charity hapendi huyu msichana sana, juu mimi ndio
Hiyo Charity hampendi.
nampendi. Mimi unajua yeye ndio mimi ndio natajwa yeye hiyo jina. Na nikaona yani hata kama ningekuwa yani nimechukia huyu mama Charity.
Hiyo jina ya Charity ni huyu.
Sio huyu, achana na huyu ameshikwa na wazimu. Si Charity ni mama yangu. Charity ni mama yangu, sio huyu.
Hata nakwambia niko na depression.
Achana na huyu na pressure zake.
Niko na depression hata sijui sasa siku hizi.
Okay, Maina yeye alikuambia aje wakati alikuwa kwa hiyo nyumba? Juu nakumbuka tulimwacha kwa hiyo nyumba. Yeye alikuambia hajauza shamba.
Hakuniambia kitu kama hiyo.
Maina haizi kakuambia ukweli.
Hawezi.
Maina namjua ni hypocrite.
Alitoka hiyo siku siku ama alikaka?
Asubuhi alienda huko wakatembea na vijana wengine huko wanatembeaga naye. Unajua kijana huwezi muuliza ametoka wapi. Mimi nimsikia usiku, asubuhi sikumpata. Nikiamka
Alikuwa ameenda.
alikuwa ameenda.
Na
Nikampigia simu hiyo siku akanichukulia simu. Tangu hiyo siku hata jana nilikuwa, juzi nilikuwa wakati hii nyumba ilikuwa ikibomolewa, nikampigia simu hakushika.
Hakushika.
Hakuchukua simu yangu. Hata vile mtu anaulizaga, nilikuwa nimeona umepiga simu, ulikuwa ukisema aje? Hakushika.
hiyo nilichukua mtoto wangu wake. He? Haki Mungu nimeamini saa hii Mungu ananipenda. Kama nimechukua mtoto wangu ndio hiyo nyumba imebomolewa. Na hiyo ndio nilikuwa naambiwa nisikanyange huko. He? Sasa nyumba yako mpaka yangu iko chini. Si hata yangu wamebomoa.
Itabidi tuite Maina. Director nisaidie na namba ya Maina hapo nimpigie. Tuone venye itakuwa, kwa sababu venye imefika saa hii, hii ni ile mambo hatuwezi tukanyamazia tena. Mambo ikifika ni hapo lazima si uliniambia Maina wanakaa hii area tu.
Wanakaa tu hapa karibu. Si hata kuna siku ingine nimewaona huko na Charity. Kama wamebebania sijui ni nini walikuwa wamebebania na Charity huko. Na hata hawakuniangalia, hata hawanitambuangi, wananipitanga tu. Sasa nashindwa huyu mama anakuja sasa kwangu kukaa kama nani? Kama mpaka msichana wangu aniongeleshangi Maina, hata tukipitana na yeye hata haniangaliangi. Sasa wewe unakuja kukaa kwangu kama nani?
Kweli ni kweli, acha tupige simu.
Usiniletee kisirani yako, mimi nimechoka na hizi drama zenyu.
And I think ni utaongea na yeye akichukua simu. Mwambie akuje kama hachukui. We, yani wameamua kabisa kukaanisha. We unaamini wako pamoja na Charity?
Sasa ndio.
Ni kama hachukui simu. We, sijui ama tumpigie na yako, tuone kama atachukua.
Sio kama nini?
Au ni namba umekosea ama ni nini? Hebu tujaribu kumpigia na hiyo tuone kama anaweza chukua. Ama hachukuangi simu yako. Tuwekee password.
Achukuangi yangu.
Basi apigie ni huyo Charity huyo.
Chukuangi yangu. Director angalie hiyo namba ingine yake.
Unaijua? Kama hachukui simu itabidi tugoja goja kiasi. Cha tuone kama atachukua. Ama tupigie Charity amwambie akuje. Habari, habari. Uko aje?
Poa.
Unaongea na Senior Dave.
Ah, yaje
Yes, nilikuwa nataka uongee na your mom hapa. Sijui kama unaweza ongea na yeye ama utakuja tuongee.
kwani yako wapi?
Tuko naye hapa. Hebu ongea naye.
Hello.
Wapi wapi? Eh, mama.
Son,
Eh, si nawe.
hebu kuja kidogo.
Kuja, kuja.
Eh.
Si unajua na hapa tulikuwa tunaongea ile story.
Oh,
Kwa hii studio yangu hii.
Huku huku, kwani ametoka nyumbani?
Eh, ametoka nyumbani ndio nataka ukuje muongee na yeye kwa sababu anasema ni wewe anataka.
Sasa
Eh?
sasa ako peke yake, mko na yeye ama?
Unaogopa nini mzee? Kuja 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 muongee na your mom. Kwani unamuogopa ama nini?
Hapa ni Nairobi.
Eh,
Eh,
unaweza kuja na Charity?
Charity labda nimwangalie, nikimkosa.
Amukai na yeye.
Nikipata saa, nikimkosa. Najua mimi si yuko kwa nyumba mahali.
Also mnakaanga na Charity?
Ah, bado.
Bado. Sawa sawa sawa. Wewe fanya hivi. Kuja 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 na hapa PCA hapa nyuma hapa hii.
Sawa, ndio dakika 5 hivi.
Ukifika hapo director atakuchukua.
Sawa.
Ya, ya. Si utanipigia ukifika. Nikupea dakika ngapi hivi?
Dakika 5 hivi nitakuwa
Sawa sawa sawa. Ah, thank you God. Yes, unasikia? Yes, welcome to town eh. Kwa nini Mama Charity unakataa kumsamehea? Unaona amekuomba msamaha. Tuli agree tukasema
Guy, hawa watu karibu waniue tena, Senior Dave unaniambia akae kwangu. Sitaki drama tena. Mi mam, sina shida na wewe na mi nimekusamehea.
Director, si usike simu bana, umtafute uone venye itakuwa.
Eh? Ha? Nimekusamehea lakini mi sitaki drama tena, nimechoka na drama. Na nimeona hizo drama zitakuja kuniweka kwa kaburi.
Eh.
Mimi
Eh? Saa hii mara ya kwanza ndio hiyo karibu nijiue juu ya hawa watu. Ya pili ndio hiyo nimelala hospitali juu ya pressure kukuja juu. Tena au unataka kukuja ndio Charity akujage kunitusi mpaka kwangu kila siku. Eh?
nitamkoma huku kwako huko hata.
Huyo tu Maina unataka aanze kuingia kwangu sasa, kwangu hata nikanyanga mpaka kwa Maina. Kwangu ni kanyanga, hata nataka kuhama. Kwangu ni kanyanga. Akae kabisa na akae na huyo Charity, hata nimempea huyo, kaa na yeye kabisa, akae na yeye kabisa. Hata nataka kuhama, sitaki kisirani yake mimi. Sitaki kisirani.
Lakini si tutaenda pamoja.
Tikuenda pamoja wapi?
Eh.
Mama Charity.
Si uende kwa Maina.
Director, hebu muangalie na hapo ukuje na yeye kama amefika.
Enda kwa Maina. Eh?
Tukae naye Mama Charity
Bodyguard,
Hakuna mahali kwenye
nitakufa saa
tusaidie kugeuza hiyo kamera mwende.
tunaenda na wewe.
Hebu siona vile pressure hata imenishika.
Hakuna.
Mama Charity, hiyo ni nyumba imepigwa. Hata pahali ya kulala sina.
Na kweni Maina wako kwani anararanga wapi? Kwani anararanga kwa vibanda? Na si uende kwenye Maina, unakataa kuenda kwenye Maina yako kwa nini? Huyo ndio kijana yako. Mimi uliniambia mimi si msichana wako.
Mama Charity.
Si uende kwenye Maina anararanga hata kama ni wapi.
Charity, wewe ndio nini first born ya msichana wangu Mama Charity. Na nakuomba mama Charity.
Hapana, hapana. We ngojea Maina akupeleke kwenye uwanga anaishi.
Eh.
Kwangu haukai. Nimesema kwangu hukai.
Oi Ngai Jehova.
Eh, kwangu hukai. Nataka kukua single mom sasa. Acha nikae nikiwa peke yangu. Sitaki wazimu mimi. Ah!
Sina muombea mazishi.
Saa hii tu tena nimetulia hivi. Ndio umenisumbua, umepoison watoto wangu wote. Eh? Saa hii hata kijana wangu amekuja akaniambia mpaka venye ulikuwa unamwambia mimi ni mbaya na ni mtoto wangu. Mpaka unafanya mpaka watoto wangu wanichukie. Ulikuwa unataka nipoteze mpaka watoto wangu, halafu kijana wangu alikuja akaniambia venye umempea maneno mingi mpaka venye ulikuwa unaniambia ukimwambia huyu mama yako tu kazi yake tu ni kuzurura sijui wapi. Eh? Alikuja akaniambia maneno mingi sana. Halafu unaniambia hadi ukae kwangu.
Mama Charity, si nimeomba msamaha.
Eh.
A few moments later, 2,000.
Kai mama. Saa hii ati siku tatu.
Siku tatu tu Mama Charity.
Kama ungenisikiliza na uitikie Maina arudi nyumbani, ningeitikia urudi. Lakini hukuitikia, haukuongelesha Maina. Kwanza uliniambia niende kabisa na niende nikatafute watu wetu. Alafu tena hata miezi 2 haijaisha unakuja kunililia hapa ati ukae kwangu.
Yes, yes. Karibu Maina.
Ana.
Thank you for keeping time eh. Yes, karibu karibu sana. Nisaidie na kiti yake.
Yes,
Yeah.
Arike bag.
Yaje?
Shindo ukinisalimia hapo, kaa kwenye unakaa.
Keti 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 Mr.
Nipo.
Maina.
Yaani tukipatana na wewe kwa barabara hata unauanga unanisalimia. Si unanipitanga tu.
Salamu na ni ya Mungu.
Eh, kwa nini haikuangi ya Mungu kwa barabara?
Haya.
Ha?